Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kulikuwa na sabotage. Nataka kusema ukweli hapa. Kulikuwa na watu ambao wana sabotage CECAFA. Miaka 2 hakuna mashindano ya CECAFA. Kuna watu ambao walikuwa na sabotage CECAFA, kuhujumu, si ndio? Kuhujumu chama yao. Na kuna wengine ambao wanaendelea kuhujumu chama yao. Ndio tukawa na ile matatizo. Lakini wale ambao wanahujumu, walikuwa wanahujumu chama yao ya CECAFA, wengine hawako. Sitaki kusema jina. Na kuna wengine mpaka sasa hivi wanaendelea kuhujumu CECAFA, wataangamia. Sababu CECAFA ni mkubwa zaidi kuliko mimi, kuliko wewe. Kuna watu ambao wanahujumu CECAFA miaka 2 iliyopita. Mimi nawajua. Sasa wakati huu hakuna mtu ambaye atahujumu CECAFA. CECAFA ina mwelekeo, tuko na Azam, tuko na viongozi kama rais hapa ambao sio watu wa kuhujumu CECAFA.
Labda niongezee, sasa hivi CECAFA ina uongozi mpya. Juzi juzi umefanyika uchaguzi CECAFA kule na tumepata viongozi wapya, na nadhani mmeona hata mashindano ya vijana ambayo yalikuwa hayajafanyika siku nyingi yanafanyika. Tumefanya Burundi kule, lakini pia kuna mashindano ya kina mama yatafanyika mwezi wa 7, challenge ya kina mama itafanyika Rwanda, lakini pia mwezi wa 9 kuna under 20 ya CECAFA itafanyika Uganda, na mwezi wa 8 kutakuwa na beach soccer ya CECAFA itafanyika Uganda. Kwa hiyo sasa hivi tuna kalenda kabisa ambayo kalenda tumeipitisha ya mpaka mwaka 2020, tumepitisha kwenye kikao chetu cha mkutano mkuu wa CECAFA ambao ulifanyika Nairobi mwezi wa 12 wakati wa challenge. Kwa hiyo kama mnavyoona tunawadhamini Azam, kuna mdhamini Kagame, lakini pia tunakaribisha wengi wa wadau wote ambao wanaona kwamba kuna fursa ya kuweza kufanya kazi na sisi waweze kuingia, na tuna uhakika kabisa kwamba ni mwanzo mzuri. Sasa hivi tunakwenda mbele tu, hatutasimama kwa sababu umuhimu wa mashindano haya unafahamika, na bila kufanya mashindano haya ndio yanasababisha kanda yetu imekuwa ni kanda yetu iko nyuma siku zote kwenye mashindano ya Afrika. Sasa ili tuendelee kama tunavyotaka kuendelea, na kwa bahati nzuri mimi pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa CECAFA, kwa hiyo nafahamu dhati kwamba tuna nia gani na CECAFA.